Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu tena. Ni mimi yule yule mtumishi wako Prophet ssrolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations iliyoko Mbezi Beach Africana, mitaa ya Kilongawima. Tumekuwa na series ya mambo mengi, vipindi mbalimbali. Tumekuwa na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu ametujalia kuwa nayo. Sasa nimerudi tena kukuja special kabisa maalum kukualika na kukuelezea ule usiku kama ndo usiku wa kubadili, wenye kuleta suluhisho wa maisha yako, suluhisho wa changamoto zako, suluhisho wa kile chochote ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako. Sasa ndo ule usiku ambao utabadili historia ya maisha yako, utabadili matokeo ambayo adui zako walitarajia mabaya kwako, utabadili majina ambayo adui zako walitarajia uitwe, utabadili misemo ambayo adui zako walitarajia kuisema, lakini utabadili hali ya maisha, hali ya kifamilia, hali ya kijamii na kiuchumi, kiuzao, kielimu na kila kitu kimaisha. Huu ndio usiku ambao Mungu anatarajia kuwatuma malaika zake kama ambavyo aliwatuma wakati wa Daniel, wakaenda wakakamata makanyo ya simba na Daniel akatoka akiwa hana jeraha lolote. Huu ndio ule usiku ambao shetani anaangushwa chini. Huu ndio ule usiku ambao yule malaika aliyezuiliwa kwa muda wa majuma matatu kwenye anga la ufalme la Uajemi, mfalme wa Uajemi. Huu ndio usiku ambao Mikaeli anatumwa kumshikilia ili wewe uweze kupata ujumbe wako. Huu ndio usiku ule ambao amri iliyowadia kutekelezwa juu ya mauti, juu ya kufa kwa jamii nzima ya Wayahudi wote waliokaa katika mji wa katika nchi ya Wamedi, ule mji wa Shushani. Huu ndio usiku ambao yalibadilishwa matokeo. Huu ndio usiku ambao yule aliyelala akiwa ni mfungwa ameshtakiwa Yusufu, huu ndio usiku ambao alibadilishwa, kesho yake akawa ni waziri mkuu. Huu ndio usiku wa Yakobo aliyolala usiku akiwa amejilaza juu majibu akiwa anaitwa Yakobo, lakini asubuhi alipoamka akajikuta ameitwa Israel. Kwa hiyo nataka nikwambie usiku huu wa leo ndio ule usiku ambao Gideon alilala akiwa ni maskini, ni mpepeta ngano, lakini kesho yake alipoamka akiwa ameivunja madhabahu iliyokuwa kwa baba yake na kuikata ashera yake, akawa ameamka kuitwa ni shujaa wa Israel. Huu ndio usiku wa Waamuzi, walikuwa wamekosa suluhisho na wametukanwa kwa sababu ya Wafilisti, lakini usiku wake, asubuhi yake wakaamka hekalu lote na Wafilisti wote wameangushwa na Samsoni. Kwa nataka nikwambie tu kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 28, Biblia inasema hata watu wa mji wakaondoka asubuhi. Biblia inasema nitasoma sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 27. Biblia inasema ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu ya kuogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Umeona? Anasema hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya bahari imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu aliyojenga. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Umeona? Watu wanaamka asubuhi wanakuta matokeo yamebadilika. Mimi niliwahi kusikia ushuhuda wa mtu mmoja alikuwa anagombea, sitamtaja maana ananihusu pia. Akasema alipokuwa yuko kwenye, wakati huo yuko kwenye siasa, anasema akawa na wapambe wake wanaitwa makampeni manager na watu wake na nini. Anasema usiku akampigia simu, wakampongeza, hongera, umeshashinda, subiri tu kutangazwa. Anasema usiku wa manane kama saa 8 hivi, akafurahi, watu wanampigia simu, hongera hongera, unasubiri tu kutangazwa asubuhi, unasubiri tu kutangazwa. Asubuhi anaamka anakuta kila mahali Aliyetangazwa ni yule aliyemshinda. Aliyekuwa mpinzani wake, aliyekuwa anashindana naye, ndo ametangazwa kuwa ndo mshindi. Akashangaa, mbona mliniambia umeshashinda? Lakini sema wamebadili matokeo, ile karatasi yetu ya ushindi amepewa mwingine. Anasema ndo ikaishia hivyo, nikajaribu kupambana, wapi? Mtangazaji ameshatangaza mshindi ni fulani. Kwa hiyo kuanza kupambana kubadili, tayari matangazo yameshatoka, ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo unaona huyu mtu kilichotokea, yeye ameshaambiwa usiku umeshinda, yeye akarelax akalala. Alitakiwa kulinda ule ushindi wake mpaka asubuhi, yule mtangazaji atangaze matokeo, ili habari ya asubuhi ile itangaze matokeo yake. Kwa ndio kinachoendea. Biblia inazungumza kwa habari ya Gideon. Wale watu wa mji usiku ule walikuwa wameacha madhabahu iliyokuwa inatawala, madhabahu ya bahari, na ile madhabahu ya bahari ilikuwa ina mti pembeni unaitwa Ashera uliokuwa karibu naye. Kwa wamelala, wanajua kabisa kesho yake kuna mambo yalikuwa yaendelee ya kiibada, na wameacha ng'ombe wa pili wa miaka 7 wamemweka hapo ili kesho wafanye ibada zao za uovu, ibada zao za makafara, habari ya ushindi. Lakini cha ajabu, Gideon, Biblia inasema usiku ule ule akawachukua watumishi wake 10, alafu akawaambia, wakaenda kuweza wakavamia ile madhabahu, wakaibomoa ile madhabahu ya bahari, alafu akachukua yule ng'ombe aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kafara, wakamchinja juu ya madhabahu, ikawa dhabihu kwa Bwana. Alafu akaenda pale kwenye ile karibu na madhabahu kulikuwa na Ashera, wakaing'oa, wakaiharibu. Asubuhi wanaamka watu wakitarajia vitu vyao vipo, cha ajabu wanakuta Gideon ameshaharibu. Biblia inasema katika kutafuta tafuta na kuuliza uliza wakagundua Gideon ndo aliyefanya jambo lile. Nataka nikwambie usiku huu wa tarehe 26, wale wote waliokuwa wameandaa kafara kwa ajili yako, wameandaa kafara kwa ajili yako, nataka nikwambie hiyo kafara itaharibika kwa jina la Yesu. Itaharibika kwa jina la Yesu. Ile kafara ya damu walioiandaa, kafara ya ng'ombe walioiandaa, kafara yoyote walioiandaa, nataka nitamke kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiku huo kila mmoja atakayehudhuria hiyo kafara itaharibika. Narudia tena, hiyo kafara itaharibika. Asubuhi watakapoamka watakuta ile kafara imeshachinjwa, imeshatolewa, imeshaharibika. Na wale wote waliokuwa wameenda kwa madhabahu za uganga na uchawi na ushirikina ili kuyatengeneza matokeo mabaya kwenye maisha yako, kutengeneza matokeo mabaya ya watoto wako, nataka nikwambie kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila yeyote aliyeendea waganga, Biblia inazungumza waganga wao watatiwa wazimu. Nataka nikwambie matokeo hayo wanayoyaandaa hayatakamilika kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu usiku huo wewe unaoingia, huu usiku unaouandaa, huu usiku unaohudhuria wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Kama umenifuatilia tangia mwanzo mpaka hapa, utagundua kitu gani nakizungumza. Lakini kama ndo unanisikiliza, hebu kafuatilie video zingine zilizoko huko, alafu utagundua kitu gani nakizungumza, kwamba yeyote aliyejiandaa kutangazwa ambaye siye halali wa matokeo hatotangazwa kwa jina la Yesu. Narudia tena, yeyote aliyeandaliwa kutangazwa ambaye siye, hana haki, hana uhalali, hana vigezo vya kutangaza matokeo au vya kutangazwa kuwa mshindi wa maisha yako au kuwa mshindi dhidi yako, nataka nikwambie asubuhi hatotangazwa, bali Yesu Kristo atabadilisha. Soma kitabu kile, niende tena kitabu cha Esther, ninakizungumzia sana kwa sababu ndio ilikuwa theme yetu ya karibu mwezi mzima na zaidi. Biblia inasema mstari wa 9, Biblia inasema siku ile, Esther sura ya 9 mstari wa 2 inasema siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mijini mwao katika majimbo yao ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikononi wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia. Kusoma mstari wa kwanza anasema hata ilipofika mwezi ule na siku ile ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Kumebadilika kinyume, hata Wayahudi wakawatawala wale waliowachukia. Kumebadilika kinyume. Biblia inazungumza wazi sasa kwamba ile siku walikuwa wanatarajia kwamba sasa tunaenda kuwatawala, Naenda kutawala kwenye ukoo, naenda kuwatawala, kuitawala hii familia, naenda kutawala huyu mama, kumtawala huyu baba, kutawala hawa watoto na kuwashikilia na kuwaongoza, kutawala hili taifa, kutawala hii jamii. Lakini cha ajabu, Mungu anasema kwamba ile siku aliyowadia kuwatawala, waliokusudia kuwatawala, kumebadilika kinyume. Yaani ile asubuhi wanasema ndio wanatangazwa mtawala wa kutawala jamii fulani, wa kutawala aina fulani, kabila fulani. Biblia inazungumza kumebadilika kinyume, hata hakutokea yeyote wa kuwatawala, bali wale waliokuwa wanatakiwa kutawaliwa wakawatawala watawala. Oh my God. Yaani watawaliwa watawatawala watawala. Haleluya. Shika hiyo, shika hiyo. Shika hiyo point. Usiku huo wa tarehe 26 watawaliwa watawatawala watawala. Kila yeyote anayetarajia kukutawala utamtawala. Kila yeyote aliyetengeneza mbinu na mikakati ya hovyo, mikakati ya hila, usuda, chuki, rushwa, ubadhirifu na mambo yote ya kwa ajili ya kukutawala wewe, hatoweza kukutawala kamwe kwa jina la Yesu Kristo, bali itabadilika kinyume. Wale waliotarajiwa kuwatawala watawatawala watawala. Haleluya! Kama ilivyokuwa kwa Esther. Biblia inazungumza kabisa kwa habari ya Esther kitu kilichotokea. Kwa habari ya Esther kitu kilichotokea. Lakini tunaangalia pia wale watu waliomshtaki Danieli, wao wenyewe ndio wakaingia kwenye matatizo. Nami nataka niseme usiku huu nikualike popote ulipo, kila mahali unaposikia sauti hii usikose, kwa sababu wale wote waliotarajia kukutawala au kukushtaki, waliokushtaki wataingia kwenye mateso na matatizo makubwa. Haleluya. Biblia inasema ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote, wa taifa zote, na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezwe kwenu, iongezeke kwenu. Nami nimeweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Umeona? Hapa inaandikwa sheria. Baadhi ya hao waliomshtaki Danieli ule usiku, Biblia inazungumza mstari wa 18 inasema, kisha mfalme akaenda chumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele zake, na usingizi wake ukapaa. Asubuhi mfalme akaondoka. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyakamata, ameyafumba, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Unaona hapa Daniel anaonyesha kwamba huu usiku wote mfalme alikuwa anahangaika. Mfalme anamuombolezea Daniel, anagundua kwamba adui za Danieli hawa maliwali, mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa wilaya wote, mikoa na kadhalika, wote wahasibu, mawakili, wote wamekusanyika mbele ya mfalme na wanatarajia kwamba mfalme asubuhi atakutana na hata mfupa hata ukuta wa Danieli. Kwa walishaandaa matokeo ya kwamba sasa nafasi ya Danieli aliyokuwa nayo wanaenda kuichukua, wanaenda kutawala wao. Wameshaandaa matokeo kwamba Danieli imekwisha habari yake. Kwa hiyo asubuhi yake wanatangaza matokeo yao kwamba Danieli amekufa, hukumu imemuua, ameuawa na simba. Kwa hiyo nafasi yake agombee mtu mwingine, achukue mtu mwingine, apatikane waziri mkuu mwingine. Lakini cha ajabu, Biblia inasema usiku ule hata mfalme alikosa usingizi. Lakini Biblia inasema usiku ule ule Mungu akatuma malaika zake. Akatuma malaika Wale malaika walikuja kushughulika na jambo moja tu. Walikuja kushughulika na kuyabadili matokeo kabla ya matokeo ya adui za Danieli yatakayotakiwa kutangazwa asubuhi. Hao malaika walitumwa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo ya adui zake ya Danieli hayatangazwa asubuhi yake. Na hao malaika walichokifanya ni kukamata wanaotakiwa kusaidia kupata matokeo ya adui, ambao kwa kipindi hicho kwenye kesi ya Danieli walikuwa ni simba. Ndio hawa simba walikuwa wanatakiwa kuyatekeleza au kusababisha matokeo wanayotaka adui yatokee, hawa simba. Kwa Mungu akatuma malaika aende kushughulika na wanaotekeleza mbiu au wanaotekeleza mkakati na mpango wa adui kupata matokeo anayoyataka yeye. Wakakamata yale makanyo ya simba. Na mimi nataka nikwambie usiku huu wa tarehe 26 Mungu atatuma malaika, hawatashughulika na mtu unayepambana naye, bali watashughulika na yule au watashughulika na vile vyanzo, watashughulika na zile njia ambazo adui zako wanataka kuzitumia ili kuyapata matokeo yao wanayoyataka wao. Wakati wa Danieli, simba ndo wangewapa matokeo, simba ndo wangewapa matokeo wale adui za Danieli. Kwa hiyo Mungu hakushughulika na Danieli. Mungu hakushughulika na wale adui za Danieli. Mungu alishughulika na wale wanaotakiwa kutekeleza matokeo ya adui. Na mimi nataka nikwambie, Mungu ashughuliki usiku, Mungu ashughuliki na adui zako hao. Mungu ashughuliki na wewe. Mungu anashughulika na wale wanaochakata. Mungu anashughulika na wale wanaotengeneza. Mungu anashughulika na wale ambao wamepewa kazi, assignment ya kuyatekeleza na kuyafanikisha matokeo wanayotaka adui zako. Kwa wakati wa Danieli walikuwa simba. Kwa wakati wako inawezekana ni ukoo wako, ni familia yako, inawezekana ni wachawi, inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni umaskini, ni zile roho za kukataliwa. Usiku huu wa tarehe 26 Mungu anashughulika na wale wanaotakiwa kutengeneza na kuchakata ili maadui zako wapate matokeo wanayoyataka wao. Hallelujah, glory to Jesus. Kwa hiyo nataka nikwambie, ninakukaribisha. Utajifunza mambo mengi sana. Neno la Mungu liko hai. Kila yeyote aliyetangaza na kupanga matokeo mahovyo, matokeo mabaya, Mungu atashughulika na yeye huyo adui, atashughulika na huyo anayetakiwa kufanya hiyo kazi aliyopewa. Atashughulika na hiki ambacho kimetengenezwa mbele yako, atashughulika na hiki ambacho kimeandaliwa huko mbele ili kukuletea matokeo mabaya. Hallelujah, glory to Jesus. Kwa hiyo kumbuka tarehe 26, kumbuka kubeba familia yako, ndugu, jamaa, uko mikoani, uko nje ya nchi, uko nchi jirani, uko mahali popote. Kumbuka kuhudhuria huu mkesha, kwa sababu huu mkesha utayabadili matokeo yako. Huu mkesha utakupa kitu kikubwa. Huu mkesha utaleta historia mpya kwenye maisha yako. Na nikukaribishe sana, na utarajie kabisa makubwa kutokea. Utarajie matokeo yako mabaya ambayo adui zako wanatarajia kuyatangaza yatageuzwa na kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki sana. God bless you. Thank you.